Mjomba Jeman, nini hii?
Yes.
Twenzetu.
Kama hili kushinda ino mashati madugu ntaka nkupe nyingine.
Nyingine ya kazi gani?
So kuntaka utajiri we.
Nimesharizika na umaskini wangu. Na kama utajiri, Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayetoa.
Hapo zamani kwa hamuviji kama Mungu ndo anayetoa utajiri. Sikizani ndugu zangu, katafuteni kazi mufanye. Ushirikina hauna maana. Nyanyukani mwende, nendani.
Jayman.
Asma, tuna shida na wewe jioni, tukutane bichi.
Vipi, nimechelewa?
Umechelewa sana mbona? Muda umeenda.
Unajua wakati nakuja huku njiani kuna changamoto fulani hivi zimenitokea, kwa hiyo hakuna tatizo lolote kwa sababu ni vitu tu vya kawaida. Lakini unaonaje mazingira?
Mazingira hapo sawa.
Okay, mimi ningependa kidogo tutafute sehemu tutulie kidogo, tukae angalau tupate upepo, kwa sababu tukisimama hivi watu wanasema kusimama ni nusu ya kuenenda. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hata pale.
Okay, sawa, hamna shida.
Okay. Asma, hivi katika maisha yako ni kitu gani unapenda zaidi kutoka kwangu?
Kitu ambacho napenda kutoka kwako?
Naam.
Ningependa uje nyumbani kwa wazee wangu.
Nije nyumbani kwa wazee wako. Safi sana. Yaani muda mrefu sana nasubiria swali kama hilo kutoka kwako. Asante sana kwa kusikia hilo.
Nitafurahi sana kama utakuja nyumbani.
Wala lishakaa sawa hili. Halina tatizo lolote. Kwa hiyo nyewe mna uwezo wa kwenda. Na kitakacho ujiri chochote nitawapigia simu. Wajua tena ndoa hizi bwana. Watoto hawa.
Sawa, nashukuru mzee. Kwa sababu wajua tena ndoa za siku hizi vijana wenye wao wakubaliane.
Ndio.
Kwa hiyo itakavyokuwa vyote utatueleza.
Nitawapigia simu, hakuna litakaloharibika, hakuna shida yoyote.
Au vipi mkuu mwenzangu?
Hakuna tatizo kwa vile ni watu wazima mshajenga, kwa mimi sina shaka.
Basi sawa, mna uwezo wa kwenda.
Aisha.
Okay.
Halo Asma, kumsumbua mwenzako vote vile ilikuwa unamaanisha nini? Wewe ni mzuri sana au ndo sio type yako? Na ikiisha naona huli, hunywi, sijui umepatwa na nini shoga yangu. Au ndo umerogwa?
Shoga yangu usinichekeshe. Mapenzi tu mwanzo amenifika hapa. Sili, sinywi na wazi usiku Jaiman nataka kuja kutoa mahari.
Wacha we. Halo, natamani usiku niwepo.
We acha tu.
Sasa mshikaji wangu, na sio kama kila kitu unachokifanya unachokificha unaenda kufanikiwa. Hivi wewe unaweza kufanya jambo bila kumshirikisha mtu wowote? Wewe umemuona nani kafanya harusi yake baadaye kaificha? Au ushasahau ule msemo wanaosema mambo na watu?
Hivi wewe ushavuta bangi au? Kwa sababu naona unaongea masuala ambayo hata mimi siyajui. Hivi mimi nimekuficha nini wewe? Kwani umefahamu nini? Hebu niambie.
Sisi tunajua kama wewe unaenda kuoa. Sisi habari tunazo. Wewe endelea kutuficha tu, lakini habari sisi tunazo.
Sawa, basi poa. Hamna shida. Ila nadhani tutazungumza, usijali.
Sawa, lakini mambo unayofanya si vizuri hata kidogo, kwa sababu sisi ndo washikaji zako. Wapaswa tuambie mambo kama hayo.
Sawa, sio tatizo. Ila mimi siwezi kukuficha wewe kitu chochote kile, kwa sababu unajua wewe ni rafiki yangu wa karibu na tunatoka mbali. Lakini sawa. Mimi nadhani niache wewe uende.
Poa.
Naam, binti yangu Asma. Yule kijana hana tatizo lolote. Ni kijana mzuri tu. Hana shida. Kwa nini tusimkubalie? Naona ni kijana hana matatizo, hana shida, yuko vizuri tu. Hapo zamani nakumbuka kuwa naam mwanangu.
Lakini baba, mimi sina kipingamizi chochote katika hili na nimefurahi sana.
Na hata mie sina kipingamizi chochote. Kifanywe tu kilichopo.
Sawa baba.
Asante.
Mambo baby.
Poa, mzima?
Mzima.
Naam, leta habari.
Sasa wakati baba ananipa taarifa hii, nimefurahi sana. Sijawahi kuwa na furaha kama hii nilionayo leo. Yaani nilitamani nilie, nilitamani nicheke. Yaani nimefurahi sana. Na sijui sasa itakuja kuwaje hiyo siku ya ndoa. Hata nisipokula chakula, nisipokunywa maji, chengine ni taarifa mzuri niliyopewa na baba yangu kuhusu wewe kuja kuzungumzia hili swali la ndoa.
Ina maana kuna taarifa umezisikia kuhusu mimi kuja kwenu, sio?
Kwani wewe hauelewi kuna kitu gani kimetokea au?
Hapana, mimi naomba niache, baadaye nitakutafuta.
Una tatizo gani wewe leo?
Kwani sasa hivi saa ngapi? Nahisi ni muda sala. Isitoshe ndio swala la ndoa ni nusu ya dini. Hata mimi nina furaha kubwa kusikia maneno kama hayo. Yaani nilikuwa naisubiria sana hii siku ya kuletewa taarifa hizo kutoka nyumbani. Hivyo asante sana. Nimefurahi kwa kweli. Kama baba kasema hivyo, asante. Ila naomba uniache kidogo, nitakutafuta. Nataka nifike nyumbani nende nikaongee na mamangu.
Una kitu gani wewe leo?
Hapana, nitakutafuta.
Mbona haupo sawa?
Nitakutafuta.